Mtazamaji wa TBC Online, tupo katika wiki ya vijana hapa mkoani Kagera, na wiki hii basi imekusanya wajasiriamali, wafanya biashara, lakini vile vile vyuo mbalimbali, makundi mbalimbali ambayo yako hapa kwa ajili ya kuonyesha bidhaa zao na kuonyesha huduma zao wanazozitoa. Hapa leo hii tupo katika banda la VETA Kagera. Hii ni mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Tupo VETA Kagera na mambo mengi yanapatikana hapa, mafunzo ya muda mrefu, miaka 2, 3 katika fani zifuatazo: ushonaji nguo, umeme, uchomeleaji, useremala, uwashi, ufundi magari. Hayo yote yanapatikana hapa na wapo hapa katika wiki ya vijana katika maonyesho haya ambayo yanafanyika hapa mkoani Kagera. Kubwa zaidi ni kuendelea kuwapa elimu na kuwakaribisha basi wageni kutoka sehemu mbalimbali, mikoa karibu na Kagera na wenyeji kutoka Kagera kujua kuhusiana na chuo cha VETA. Karibu sana tuwe sote. Na moja kwa moja basi napata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa mafunzo hapa Mwalimu Magesa ambaye naye atatueleza kile ambacho wamejipanga. Maana kwanza tunaambiwa wanakwenda kukabidhi chuo cha VETA, chuo cha hadhi ya juu kabisa. Habari yako mwalimu?
Salama kabisa.
Kwanza hongereni kwa kazi nzuri mnaoifanya VETA.
Asante sana.
Tupo kwenye maonyesho. Nini hasa ambacho mmekuja kukionyesha hapa katika maonyesho ya wiki ya vijana?
Kama ambavyo mnaelewa kwamba wiki ya vijana imefanyika katika mkoa wa Kagera, na sisi kama VETA tunapatikana hapa na sisi tunaungana na vijana wote ili kwamba tuweze kueleza kile ambacho tunakifanya VETA. Kama unavyoelewa, VETA ni taasisi ya umma inayotoa mafunzo ya ufundi stadi nchini kote. Lakini nikijikita sana katika mkoa wetu wa Kagera ambako ndiko wiki ya vijana inafanyikia kitaifa. Sisi hapa VETA tunazo shughuli mbalimbali na tuna matukio mbalimbali ambayo yataendelea. Kwanza kabisa napenda kuelezea mafunzo ambayo yanatolewa katika vyuo vyetu viwili vilivyoko katika wilaya ya Bukoba na manispaa ya Bukoba. Katika wilaya ya Bukoba tunacho chuo cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Kagera ambacho kinapatikana katika eneo ya Burugo, kata ya Nyakato, wilaya ya Bukoba, mkoa wa Kagera. Chuo hiki ni chuo kipya, kimejengwa kwa hisani ya serikali ya watu wa China ikishirikiana na serikali ya Tanzania na kimegharimu takriban bilioni 22. Ni chuo cha kisasa kabisa na kina vifaa vya kisasa. Kwa hiyo chuo hiki kinaenda kuzinduliwa kesho tarehe 13 mwezi wa 10 2022. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio atakayezindua chuo hiki. Kwa hiyo tunawajulisha wananchi wote katika mkoa wa Kagera kwamba kipo chuo kipya kinachotoa mafunzo ambacho kimejengwa kwa takriban fedha nilizozitaja na ambacho kiko katika miundombinu ya kisasa kabisa, miundombinu wezeshi kwa ajili ya vijana kujifunza. Pale tuna fani mbalimbali zitatolewa, tuna fani ya uungaji vyuma itatolewa pale, tuna fani ya useremala, tuna fani ya ujenzi, tuna fani ya umeme wa majumbani, tuna fani ya ufundi wa bomba, tuna fani ya ufundi wa mitambo, tuna fani ya mechatronic ambayo pia itatolewa pale. Kwa hiyo ni fani ambazo zitakuwa zikitolewa katika mkoa wetu sambamba na fani ambazo zinatolewa katika vyuo vingine. Lakini niwahamasishe sana vijana, wazazi waweze kufika kwa wingi. Fomu bado tunaendelea kutoa, udahili bado unaendelea. Mwisho wa kutoa fomu ni tarehe 20 mwezi huu. Kwa hiyo bado fomu zinapatikana na zitapatikana katika chuo chetu cha VETA Kagera pale Rwamishenye, lakini hata katika maonyesho haya pia tumekuja na fomu mbalimbali. Kwa hiyo wazazi, vijana tunawahamasisha sana waje wachukue fomu kwa ajili ya kupata mafunzo. Tunapoongelea uchumi wa viwanda, uchumi wa kati, tunategemea sana vijana wenye ujuzi wakasaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini tunacho chuo pia cha VETA Rwamishenye, ni cha VETA pia ambacho kimekuwepo muda mrefu. Chuo kile nacho kinatoa mafunzo mbalimbali. Tunafanya uungaji vyuma pale, tunafanya useremala, tunafanya ujenzi, tunafanya ushonaji wa nguo, tunafanya ufundi wa magari na tunafanya ufundi na umeme wa majumbani. Bado na kwenyewe tunaendelea kutoa fomu. Chuo kile ni cha kutwa. Kwa hiyo vijana wanaokuja pale wajua kabisa kwamba chuo ni cha kutwa, lakini wanajua taratibu ambazo watazitumia ili waweze kupata mafunzo. Jamani, naomba kuwajulisha wananchi wote kwamba serikali yetu imewekeza fedha nyingi katika vyuo vyetu vya ufundi na inategemea kabisa nguvu kazi tunayohitaji sasa ni nguvu kazi ya vijana. Vijana watumie vyuo hivi kupata ujuzi. Vijana watumie vyuo hivi ili waweze kupata ujuzi wa kuweza kujiajiri, lakini pia waweze kuajiriwa. Kwa hiyo niwaalike wazazi wote, wananchi wote wa mkoa wa Kagera, karibuni sana katika vyuo vyetu vya VETA. Karibuni mtembelee mabanda yetu ya VETA hapa katika maonyesho haya eneo la Gymkhana. Mtapata Taaluma mbalimbali tunazozitoa, mtapata huduma mbalimbali ambazo VETA tunazitoa katika vyuo hivi vya VETA Kagera, lakini na vyuo vingine vilivyoko hapa nchini. Na katika maonyesho haya tumekuja na vijana. Vijana hawa ni wahitimu wa VETA ambao tumewapa skills, tumewapa ujuzi, wameweza kutumia ujuzi wao kutransform ule ujuzi, kuweka katika uhalisia ili kwamba waweze kutatua changamoto zilizoko kwenye jamii. Niwajulisha wananchi kwamba mafunzo tunayotoa VETA tumejizatiti kwa ajili ya kutatua changamoto za kijamii. Changamoto zilizoko kwenye jamii ndizo ambazo sisi tunatoa mafunzo ili kwenda kuzitatua. Kwa tunao vijana hapa, mtapita mtawaona, ni vijana wabunifu. Tuna kijana ambaye yeye amesoma masuala ya electronics, amesoma chuo cha Kigoma. Kijana huyu alienda kwenye maonyesho ya Sabasaba mwaka huu na ameweza kufanikiwa mpaka ameenda nchini Uingereza kwa sababu ya ubunifu. Kwa naomba tupite sasa tuwaone vijana ambao mimi ninajua itakuwa hamasa kwa vijana wengine kwamba jamani, VETA hawaji watu walioshindwa. VETA tunapata vijana wenye akili timamu na ambao wana uwezo wa kubuni. Kwa naomba tupite sasa tuwaone vijana wenzetu ambao wamefanya ubunifu mkubwa ambao ninaamini itakuwa ni hamasa kwa vijana wengine ili nao waweze kuja VETA wapate ujuzi huu na hatimaye basi tulijenge taifa letu kwa pamoja. Naomba sasa tupite kwa vijana.
Haya, ni Mwalimu Magesa huyo, na kama kauli mbiu inavyosema, kila mmoja anahusika kujenga uchumi imara, ustawi na maendeleo endelevu. Basi vijana tuende tukawaone wanafanya kitu gani huku ndani. Na hapa basi ukiingia unakutana basi na vitu kama hivyo, vitabu mbalimbali ambavyo unaviona, vyote vinaweza kukupa namna sahihi basi ya kuweza kufahamu kuhusiana na VETA. Tunakuja hapa, yuko kijana. Mambo vipi?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Innocent Richard Simon.
Tuambie Innocent, ni kitu gani unafanya wewe VETA?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Kigoma. Nasoma kozi ya umeme na mawasiliano, Electronics and Telecommunication. Tumekuja hapa kwenye maonyesho sisi kama vijana na wanafunzi wa VETA na project mbalimbali ambazo tumeweza kuzitengeneza. Hii project ni mfano wa mashine ya generator, inaonyesha namna gani umeme unazalishwa, unasafirishwa, unafika kwenye vituo vidogo vya kupoza ama kukuza umeme, baadaye unasambazwa hadi kwa watumiaji. Lengo la hii project ni nini? Ni kuwasaidia walimu kwenye ufundishaji wa masomo ya STEM. Tunapoongelea STEM maana yake ni Science, Technology, Engineering pamoja na Mathematics. Kwa hiyo wanafunzi wanaweza wakajifunza nini kutokana na hii project? Wanaweza wakajifunza kuhusiana na mashine tata, mashine rahisi, sakti sambamba, sakti mfatano kwa vitendo zaidi baadaye nadharia peke yake. Na pia wanaweza wakajifunza namna gani umeme unazalishwa, unasafirishwa, unafika kwenye vituo vidogo vya kupoza ama kukuza umeme na baadaye unasambazwa hadi kwa watumiaji kama unavyoona hapa. Kwa hiyo lengo ni kuonyesha namna gani wanafunzi wakijifunza kwa vitendo zaidi wanaweza wakafanya vizuri kwenye masomo ya sayansi, teknolojia, engineering pamoja na mathematics. Yeah.
Haya, huyo ni mmoja kati ya wanafunzi na umeona vitu vyake vikubwa. Mambo vipi?
Poa.
Jina lako nani?
Naitwa Pascal Masai, natokea chuo cha ufundi VETA Dodoma.
Tuambie umetuletea nini kwenye maonyesho haya?
Nasoma mwaka wa pili electronics na mbele yako ni system kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawapata watu wenye mahitaji maalum. Sababu tumejaribu kuangalia changamoto gani, sababu sisi tunafundisha kutatua matatizo ambayo yapo kwenye jamii yetu. Sasa hii system ni kwamba kwa mfano mtu mwenye mahitaji maalum au mzee katika hospitali zetu huwa anapata shida gani anapokuwa wodini, kwamba anatakiwa awe na msaidizi. Sasa sisi tunataka tumtoe ule msaidizi kwa sababu kuna sehemu nyingine ni privacy, anataka naye awe peke yake. Sasa huyu mtu atakapoingia bafuni, hii taa itawaka automatic. Then akitoka bafuni, hii taa itazima. Lakini tunafahamu akiwa bafuni, huduma kuu bafuni ni maji. Anaweza akafungua maji kwa kutumia voice command. Si hatutaki aguse sehemu yoyote kama unavyoweza kufanya hapa. Bathroom on. Atakapoongea hivyo akiwa bafuni, tunategemea maji yataanza kutoka. Haya maji yataendelea kutoka endapo yeye bado ana matumizi nayo, tunaassume yupo anaoga. Then baada ya kumaliza kuoga, anaweza pia akafunga kwa kutumia bathroom off. Atakapokuwa bafuni, tunategemea atakapoongea hivyo, haya maji yatakatika. Sasa tunajaribu kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana zinawakuta wazee wetu pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Lakini unaweza ukashumu kama yule mtu hawezi, hana access ya kuongea, ni bubu. Anaweza aka push button kama anavyoweza kufanya hapa. Akapush button kufungua maji, au anaweza akapush button kufunga maji. Lakini pia anaweza akacontrol vitu vya pale wodini kwake, anataka awashe taa, azime taa, anaweza pia akaongea living room on. Atakapoongea hivyo tunategemea hii taa yetu iweze kuwaka endapo yeye ameicommand iwake. Lakini pia anaweza akazima kwa kubonyeza au kwa kuongea pia.
Haya ni mambo ya teknolojia hayo, na teknolojia inavyozidi kukua basi tunazidi kujifunza zaidi. Watu wenye mahitaji maalum pia wamekumbukwa. Yupo hapa pia naona ana vitu vya umeme vya kutosha. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Matson Johansen Emmanuel, ni mwanafunzi wa chuo cha mafundi ya ufunzi stadi VETA Kagera. Nasoma fani ya umeme wa majumbani mwaka wa pili. Kama kawaida, kama unavyoona hapa, tumekuja na demonstration inayoonyesha ni kwa aina gani tunaweza tukafunga wiring. Vile vile hii wiring tunayofundishwa mashuleni tunaweza tukaiconvert kutoa msaada kwa jamii. Sawa, kama unavyoona hapa tumejaribu kuja na kifaa hichi hapa. Hii ni change over switch ambayo hii yenyewe itatusaidia kubadilisha matumizi ya umeme endapo umeme namba moja tuliokuwa tunautumia umepata shida au umekatika. Kwa mfano kwa sasa hivi mmekuwa mkiona labda umeme wa TANESCO unakatika mara kwa mara, hivyo ukikatika, hii itakusaidia wewe kubadilisha matumizi ya umeme kwenda kwenye umeme wako wa emergency, either iwe ni solar system au iwe ni battery au iwe ni generator, bila kubadilisha mfumo mzima wa wiring, ambapo utaswitch then nyumba nzima itabadilisha mfumo wote, utaendelea kufanya kazi kama kawaida.
Unaweza kuona mambo yanaendelea na wamekuja kuonyesha basi haya mambo yote haya wakiwa wanayafanya hapa. Lakini pia yuko vile vile bidada hapa naye zungumze naye. Habari yako?
Salama.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Domina Gilbert, fani ya ushonaji.
Mbona mashine yako hii na hii ni tofauti? Unaweza kunielezea hii ni mashine ya aina gani kwa haraka haraka?
Hii ni mashine ya overlock au finishing ambayo inasaidia ukishamaliza kuunga nguo yako. Kwa upande kama hapa unavyoona inaweza ikatoka manyuzi, kwa hiyo tunatumia hii mashine kufanya nguo iwe imara.
Haya mafunzo yote umeyapata VETA?
Haya mafunzo yote nimeyapata VETA, lakini baada hapo nilianza mtaani. Lakini nilipokuwa mtaani niliona kama kuna mapungufu fulani ninayo, ikabidi nijiunge kwenye chuo cha VETA. Kwa kweli nashukuru Mungu, chuo cha VETA kimeweza kunifikisha mbali, na hapo unaponiona nazidi kubuni nguo. Nashukuru sana na wahamasisha hata vijana waje kwenye chuo cha VETA wajiunge kwenye mafunzo.
Sasa unaweza kujiajiri mwenyewe.
Najiajiri mwenyewe, na hapo unaponiona hapa nina ofisi. Nikitoka asubuhi chuoni, jioni naenda kazini kwangu.
Haya basi ndivyo hivyo basi, kupitia VETA watu wanajiajiri na wanafanya kazi nzuri kabisa. Tumalize hapa kabisa na tunaona hapa vitu fulani kama vya urembo urembo hivi. Bwana mambo vipi?
Bwana poa, karibu sana VETA.
Asante. Unaitwa nani na tueleze mnafanya nini?
Mimi naitwa John Moshi, ni mhitimu wa VETA Chang'ombe. Nipo hapa kuonyesha mambo ambayo wanafunzi wa VETA waliohitimu na ambao bado wanasoma, waliofanya na wanaoendelea kufanya. Kwa mfano hapa tupo kitengo cha useremala. Ukiangalia bidhaa kama hizi zimeundwa na Watanzania wanafunzi waliohitimu VETA, na tumekuja na vitu tofauti vya useremala ili kuonyesha watu kwamba msizoe vitanda, madirisha, makochi, kwamba ambao ndo zinafanya kazi hizo tu. Ukiangalia hizi saa ni za mbao, unaona kama hii ni za mbao ambako tumebuni kuonyesha kwamba useremala pia kuna vitu vingi vinaweza vikafanyika zaidi. Lakini sio hivyo tu, hatufikii tu wananchi wa kawaida, bali tunafikia hata makampuni kwamba VETA kuna watu wanaweza kufanya kazi kubwa za makampuni makubwa kama haya. Ndio maana unaona kuna mfano kama hii ni saa ya Coca-Cola, hii ni taa ya Coca-Cola. Tumeunda kuonyesha kwamba tunaweza kufanya vitu vikubwa vya makampuni tofauti, sio Coca-Cola, sio Airtel, sio makampuni ya simu, mchanganyiko, taasisi zote tunaweza kuwafanyia kazi. Kwamba wakiwa na kazi wasikimbilie kupeleka nje ya nchi, walete VETA, VETA wapa hapa vijana kufanya hizo kazi zao, si ndio? Mpaka hapo kuna mwenzangu hapa atawaonyesha mafunzo ya loko VETA zaidi.
Haya, tuje hapa tupate mafunzo zaidi. Mambo vipi kaka, na unaitwa nani? Atueleze kwa kifupi tu kidogo nini ambacho unakifanya.
Mambo safi, karibu Kagera, karibu VETA Kagera, karibuni sana. Kwa majina naitwa Mwalimu Albert Andrea, ni mwalimu wa kompyuta chuo cha VETA Kagera.
Fomu ni shilingi ngapi au?
Fomu hii ni ya kujiunga na kwa mwaka wa kwanza, na maana unaipata kwa shilingi 5,000 tu. Kisha lipia hii fomu na kuna mtihani wa kupima ili angalau tuchukue vijana ambao wako vizuri, tukaa nao tukawafundisha ndani ya miaka 2 au 3 waweze kutoka na kitu na kuja na ubunifu kama huu na kuweza kujitegemea.
Shukrani sana kaka, na nikushukuru sana mtazamaji. Vitu vikubwa ambavyo tumeviona. Hiki ni kitanda ambacho tunaweza kukiona hapa na jamaa yuko hapa. Nimalize naye basi kidogo hapa. Mambo vipi?
Asiye fresh kaka.
Unaitwa nani na mnafanya nini? Kwa haraka haraka kidogo.
Kwa majina naitwa Joseph Sanga, mwanafunzi wa VETA Kagera, nasomea welding level 2. Hapa mbele yenu kuna Hapa mbele yako kuna kitanda hapa kama unavyokiona.
Mmeleta nini kwenye maonyesho haya?
Hii ni sample ya uchomeleaji, kwamba ukija VETA lazima uive, lazima ujue kuchomelea, lazima uwe fundi mzuri. Kwa hapa mbele yako tumeleta hapa kitanda, hii ni kama design kwamba ukija VETA huwezi ukatoka bure, lazima utoke unajua, lazima utoke umeiva kabisa kuwa fundi, kwenda mtaani kujiajiri au kuajiriwa kabisa katika makampuni. Maana unaona kabisa kuna makampuni sasa hivi mengi sana wanatumia uchomeleaji.
Kazi kama hapa kuna bomba linataka kupitishwa sasa hivi la kutoka wapi, la kutoka nanili Uganda, la kupitisha mafuta, yote inahitajika nini? Welding. Kwa hiyo nawahamasisha sana waliopo mtaani waje VETA wachukue ufunzo mbalimbali. Asante.
Bana, mambo hayo mambo mazuri kabisa ya VETA unaweza kuyaona. Mimi nikushukuru sana Mwalimu Magesa, labda neno lako moja tu kwa vijana waje wajifunze VETA, neno moja tu.
Asante sana. Kama ambavyo nimetangulia kusema, ninawaalika wazazi, walezi, vijana watumie fursa hii kupitia vyuo vyetu vya VETA. Serikali imewekeza fedha nyingi katika vyuo vya VETA. Gharama zetu ni nafuu sana ambazo ninaamini kila mzazi anaweza. Vyuo vyetu vya VETA, vyuo vyote vya kutwa ada yake ni 60,000 kwa mwaka na vyuo vya bweni 120,000. Fedha hii ni fedha kidogo sana ambayo ninaamini ukilinganisha na viwango vingine vya elimu vinavyotolewa hapa nchini, kiwango hiki ni kidogo sana. Ninatoa wito kwa vijana wote Tanzania nzima na hususan katika mkoa wetu wa Kagera wafike katika vyuo vyetu vya VETA waweze kupata ujuzi ambao utawasaidia katika kujiajiri na kuajiriwa, ili wawe pia watoe mchango katika ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu vijana ndio tunaotegemea kwamba ndio nguvu kazi. Kwa hiyo tunapoelekea katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, vijana wafike wapate ujuzi ili waweze kutoa mchango wao katika ukuzaji wa uchumi na katika kuondoa umaskini ambalo ndilo lengo kubwa hasa. Tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ambayo inaendelea kutusaidia. Vyuo vya VETA kama nilivyosema kimejengwa hapo na vinaendelea kujengwa vyuo vingine nchini. Kwa hiyo serikali yetu imefanya kazi kubwa sana, tuishukuru sana serikali yetu, na sisi tuko pamoja nao, tutatimiza majukumu kama waajiriwa ili kwamba tuweze kutoa huduma iliyo bora. Asante sana.
Asante sana Mwalimu Magesa, hakika kila mmoja akitimiza jukumu lake inawezekana. Ni VETA Kagera, hawa ndio wapo katika maonyesho haya ya wiki ya vijana hapa mkoani Kagera. Mimi ni Hamisi Holela, naendelea basi kutufuatilia kupitia TBC Online, utafahamu mengi katika wiki hii ya vijana hapa mkoani Kagera. Hii ni VETA Kagera.